Assalamu alaikum. Awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyetupa neema kufika hapa. Sio jambo rahisi kufika hapa, lakini Mungu ametuwezesha wakati mwingine tumefika hapa. Kama alivyotambulisha mwenyekiti wetu, naitwa Askofu George John, amtumikia Mungu pale Kinyerezi. Awali ya yote ameongea mengi, ameshatanguliza kuongea mengi sana yanahusiana na stakabadhi ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani sana. Ni nchi ambayo katika nchi ambazo tunaweza kuona imechaguliwa na Mungu, mojawapo Tanzania. Imebarikiwa, ina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nchi ya Tanzania, kwa wale ambao sisi ni watumishi wa Mungu, tunaweza tukafananisha na nchi ya ahadi ya Israeli ambayo imebarikiwa. Tanzania nayo miongoni katika nchi ambayo imebarikiwa. Mungu ametujalia kila kitu kiko katika nchi yetu. Mungu ametubariki ardhi. Mungu ametubariki rasilimali nyingi katika nchi ya Tanzania. Sasa tuna kila sababu kwa heshima ya nchi yetu na utulivu ya amani ya nchi yetu, tunapaswa kuilinda nchi yetu kwa gharama ya maombi, kuiombea nchi yetu. Pale tunapoona mambo hayaendi sawa, tuna gharama kama maaskofu, mashehe na wachungaji na waumini kuiombea nchi yetu iwe salama mkononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nilikuwa nafikiria ndani ya mwezi uliopita kwamba tunapaswa kama watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, mashehe, nchi yetu hii ya Tanzania tumkabidhi kwa Mungu. Halo? Yaani nchi ya Tanzania tuikabidhi mkononi mwa Mungu. Mungu aitawale nchi yetu. Hatupaswi kutoa nchi yetu itawaliwe na watu wengine, lakini tumkabidhi Mungu atawale nchi yetu, wala sio miungu itawale nchi. Halo, nchi yetu hii tuikabidhi mkononi mwa Mungu. Mungu ndiye awe mtawala wa nchi. Pamoja na kwamba kuna utawala, kuna marais, kuna viongozi, lakini Mungu ni namba moja katika nchi yetu. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuiombea nchi yetu. Tuiombee nchi yetu amani, tuiombee nchi yetu furaha, tuiombee nchi yetu kustawi, kuombea nchi yetu baraka imiminike katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niseme kuna jambo lilotokea mwaka jana, ile dhoruba na hatari ambayo tupelekea hatari nyingi kutokea katika nchi yetu. Nasema kwamba kuna mambo ambayo yakiwa hatuyaweki katika utaratibu mzuri au tusiposimamia vizuri kama viongozi wa serikali na viongozi wa dini, hayo mambo hawezi kutokea. Na kwa sababu hiyo tumejifunza yale yaliyotokea Oktoba 29. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi tena yale yaendelee kutokea katika nchi yetu. Tunapaswa kuiombea na kuilinda nchi yetu. Hatupaswi vurugu wala maandamano yaliyosababisha maafa na uvurugu aina yote. Hatupaswi yatokee tena katika nchi yetu. Tunahitaji amani itawale. Halo? Tunahitaji furaha itawale. Lakini pia tuendelee kuombea rais wetu. Yako mazuri ambayo rais wetu amefanya, lazima apongezwe. Rais wa kwanza mwanamke kukaa kwenye madaraka na kuongoza nchi, amefanya mambo mazuri. Hebu tupige makofi kwa ajili yake. Pengine ana madhaifu yake, yeye ni mwanadamu bwana, hakuna malaika. Pengine ana madhaifu yake, lakini bado anastahili apewe heshima yake. Kama Wa nchi hapewe heshima yake. Ukisoma Mhubiri sura 10 mstari wa 20 anasema kwamba neno hili linasema hivi. Subiri nukuu kitabu cha Mhubiri. Usimlani mfalme, la hata kwa wazo lako, wala usiwalani wakwazi wa chumbani mwako, kwa kuwa ndege wangani wataichukua sauti na mwenye mbawa ataitoa habari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usimlani mfalme. Manake tunaposema mfalme ni rais wetu anayetuongoza, na Biblia inasema usimlani mfalme wala kwa wazo lako. Sasa nashangaa katika nyakati hizi tulizokuwa nazo, mtu unathubutu kutukana rais na kumlani rais, unatamani afe wewe. Kwa nini unatoa hukumu? Hukumu anastahili atoe Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu hastahili kutoa hukumu wewe. Biblia inasema usihukumu, kwa kuwa na wewe utahukumiwa. Na kwa sababu hiyo hatupaswi kama viongozi, kama Watanzania, kutoa neno laana yoyote kwa kiongozi wetu, kwa rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Hautakiwi kutoa wazo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Warumi sura ya 10, mimi ni mwalimu, mchungaji, mwalimu. Warumi sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Warumi sura ya 10 kidogo tungepata tuingie kwenye darasa kidogo. Warumi sura ya 10 ule mstari, Warumi sura 13 mstari wa kwanza. Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni andiko, sio story, ni andiko, si hadithi, ni andiko. Biblia inasema kila mtu aitii, kila mtu, manake mchungaji, askofu, si maimamu, mashehe, washirika, manabii, mitu, kila mtu kwenye nchi hii aitii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Haleluya! Manake mamlaka, utawala huu uliopo huu unaotoka kwa Mungu, tunapaswa kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipaswa kuheshimu. Katika nyakati hizi tulizokuwa nazo, sheria zimewekwa ili mwanadamu asitoke kwenye sheria. Kama kuna sheria katika nchi, maanake mwanadamu anaweza kumzuru mtu ovyo ovyo, piga mtu risasi, lakini sheria zimewekwa ili watu watii sheria. Sasa usipotii sheria, vyombo vya dola itakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mnatukana rais na kumdhalilisha rais, vyombo vya dola itawashughulikia, kwa sababu tunapaswa kuheshimu na kutii kiongozi wetu wa nchi yetu. Nilisema mwanzo, hata kama na udhaifu aina gani, unapaswa kumheshimu, unapaswa kumheshimu. Na Watanzania wote tuko hapa kwa ajili ya kujenga mustakabali ya kuheshimu Watanzania wote. Nafikiri hivi ninavyozungumza sionekani kwenu, naonekana dunia nzima. Na kwa sababu hiyo kila mmoja anayesikia sauti hii, tuijenge nchi yetu kwa amani, tuijenge nchi yetu kwa utulivu, tuijenge nchi yetu kwa unyenyekevu, tuijenge nchi yetu kwa maombi. Tukifanya hivyo hatutaingia tena kwenye vurugu iliyotokea mwaka jana. Tukifanya hivyo hatutaingia tena kwenye vurugu iliyotokea mwaka jana. Tukiheshimu Yaani wewe ukiheshimu mamlaka, hakuna baya lolote linaweza kutokea. Na ndio maana nchi yetu, nashukuru sana nchi yetu, tangu utawala mpaka sasa hivi tuliopo, yako mambo mengi yametendeka. Sisi wenyewe ni mashuhuda wazuri. Barabara zimejengwa, mambo mengine yameboreshwa, miundombinu. Mungu amesababisha kupitia viongozi wetu nchi yetu inajengeka sasa, inaimarishwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Shule zetu sasa hivi shule zimeboreshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuiheshimu nchi yetu na kuilinda nchi yetu, kwa sababu ndio tunu pekee tuliyopewa katika nchi hii. Kila mmoja akiwajibika kwenye nafasi yake kuhakikisha tunajenga nchi kupitia amani na utulivu na unyenyekevu, nchi yetu itakuwa ni kisiwa cha amani. Watu wengine watatoka nchi za mbali, watakuja kujifunza kwetu kile ambacho tunachopitia kama ni amani, tukijenga utaratibu huu. Mwisho niseme neno moja. Kila mmoja ana wajibu wa kuilinda nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana wajibu kuilinda kwa maombi, kuilinda kukemea fujo, kulinda kukemea uharibifu, kulinda kukemea maandamano, kulinda kuikemea wale wanaosimama na kumtukana rais, kukemea. Yaani kila mmoja awe wajibu, awe balozi mzuri. Unapoona jambo lolote linalozungumzwa vibaya, wewe uwe balozi wa kuiwakilisha nchi yetu. Haleluya! Ukiona mtu mmoja anamtukana rais wetu, wewe uwe balozi wa kuwakilisha nchi yetu. Ukifanya hivyo, tutapata amani. Mwisho, mimi niwakemee au niwaonye wale ambao wanasimama na kumtukana rais. Naomba muache mara moja. Kama una kazi ya kufanya, tafuta kazi yoyote ufanye, lakini sio kumtukana rais. Na kama una kazi ya kufanya, hebu jaribu, nenda tafuta kazi yoyote ikupe bizi ya kufanya kuliko kufanya vitu vingine. Unapofanya vitu kama hivyo, unajitafutia laana wewe, unajitafutia laana. Kumtukana kiongozi wa rais juu wa ngazi ya juu, unatafuta laana wewe, laana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe watumishi wa Mungu na Watanzania wote, mashehe na viongozi wa dini, tuilinde nchi yetu kwa sababu ndio tunu tuliopewa. Asante.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru Baba Askofu. Nashukuru sana. Hongera sana dada. Nimefurahi, umesema kweli. Amesema kweli dada yangu. Sasa nimkaribishe ndugu yetu Sadiki Kasim Godigodi kutoka Tanzania Peace Foundation. Dakika 10 yeye anazo kutoka Tanzania Peace Foundation. Karibu sana. Huyu bwana ni mtu muhimu. Karibu sana mkuu.
Asante sana mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa, kwa kuanza, ningependa kupongeza uongozi mzima wa jopo hili la viongozi wa dini kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Saidi Mwaipopo. Jambo hili la kuitetea nchi hii ni jambo muhimu sana, na ninaomba Sheikh Mwaipopo amekuwa pia akipata lawama za wale wengine ambao ni watukanaji kwa sababu tu ya kutetea taifa hili la Tanzania. Ndugu zanguni, msione mchezo jambo la kuitetea nchi. Watu wana dhamira mbaya na taifa hili, watu wana nia ovu kwa taifa hili, na ndiyo maana mimi kwa moyo mmoja kabisa Mwenyekiti Mwaipopo aliponipigia simu kwamba tuna jambo la nchi, nikasema hii nitakuwa mstari wa mbele kwa kusema kama wao wanatuita sisi machawa kwa kuitetea serikali, wao ambao wanaiponda serikali tuwaiteje? Kunguni. Haiwezekani mimi nikiwa upande huu unione mbaya, ila nikiwa upande wako ndio mzuri. Haiwezekani. Na vitendo vya namna hii, ndugu zanguni, toka ilipoanza baada ya uchaguzi kumekuwa na dhamira ambayo sio njema. Tafakarini wa Tanzania. Japo wengine wanasema tupuuze, lakini haiwezekani kupuuza. Ukipuuza siku zote moto mkubwa huanza na nini? Huanza na moto mdogo. Cheche tu husababisha athari kubwa. Leo wale waliokuwa wanasema tupuuze tupuuze, kilichotokea mmekiona. Leo hii watu wanahangaika. Na mimi niseme Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ambayo kiukweli unatizama wale wanaompinga na unajiuliza, hivi huyu anachokisema anakielewa? Ukiondoa Mheshimiwa Rais kwamba ni amiri jeshi mkuu, lakini pia ni mzazi. Na ndio maana tunaambiwa, hawajaambiwa washindwe kukosoa, lakini unakosoa kwa lugha gani? Leo ukiangalia kwenye mitandao watu wanatumia lugha mbaya za matusi kama vile hawajazaliwa. Alafu wanasema wao ni waumini wazuri wa imani. Kwa imani gani waliokuwa nayo? Namna ambavyo wanadhalilisha taifa hili, namna ambavyo wanapenda taifa hili lichafuke, liingie kwenye machafuko. Sisi tuna slogan moja inasema, nikisimama kama hivi kuna salamu tunaitoa. Ninapenda Sheikh Mwaipopo ni kuambukize salamu hii. Umma uliopo hapa, mimi huwa nasema, nikisema amani, mliopo mnaitikia, mnasema maisha ya Mtanzania. Nikisema maisha ya Mtanzania, mnasema amani. Amani, maisha ya Mtanzania. Maisha ya Mtanzania, amani. Hiyo ndugu viongozi, tuichukue. Hiyo ni slogan ya Tanzania Peace Foundation. Na hii dhamira ya kusambaza upendo, utulivu katika taifa letu inatakiwa tuipiganie kwa wivu mkubwa. Lazima tuisemee serikali yetu. Serikali hii ina mambo mengi sana ya kufanya, ina majukumu mengi sana ya kufanya. Mheshimiwa Rais, watu wanadhani nafasi hii ya urais ni jambo dogo. Kuna wakati fulani Mheshimiwa marehemu Dr. Joseph Pombe Magufuli aliwahi kusema kwamba inafika wakati mpaka saa 8 nakuwa sijalala, nakagua mafaili, na wakati mwingine nalazimika kuwapigia simu viongozi usiku ule kwa sababu tu ya kusimama ili nchi ikae sawa. Leo hii kila siku wanapoamka viongozi hawa lazima kuwe na vikao asubuhi kujua mahali fulani pako salama, mahali fulani pako salama, mahali fulani hakuko salama. Hii ni kazi kubwa. Leo hii waachwe watu kwa dhamira zao tu za kawaida, kwa interest zao za kisiasa, waachwe kwa kutukana. Ndio maana hakuna taifa lolote duniani linaloongozwa bila amri, sheria na hukumu. Lazima kuwe na amri, lazima kuwe na sheria, lazima kuwe na hukumu. Ndio maana kukawekwa magereza. Anakwenda nani? Mnyama? Binadamu. Hata huyo Mwenyezi Mungu kaweka pepo na moto. Sisi kwetu Waislamu tunasema hivyo. Ukifanya vibaya unakwenda wapi? Motoni. Sio kwamba Mungu hakupendi, kakuwekea sheria, fata ili uepukane na moto. Na wewe huko ndani ya taifa hili la Tanzania, mbona mkiwa kwenye nchi za watu mnafata sheria? Kwa hiyo hapa ndo mnataka kuifanya nchi hii kama takataka au tambara bovu, kwamba utatoka na matope yako utakuja utajisafisha. Haiwezekani. Na ndiyo maana ninasema Mheshimiwa Rais ni kama daktari. Mtoto wako ameugua, ameumwa, umempeleka kwa daktari.
Daktari atampima, itaonekana kwamba anaumwa, ana tatizo. Anaweza akagundulika kuwa na malaria, ataandikiwa dozi ya malaria, atachomwa sindano, mtoto atalia kwa maumivu ya nini? Ya sindano. Daktari atachukua spiti na pamba, atampaka pale alipochomwa sindano na kumwambia pole, na kesho ataambiwa arudishwe tena. Lakini kulia hakuwezi kusababisha sindano asichomwe, maana ile ndiyo njia ya kufanyaje, ya kumtibu. Tunasema Mheshimiwa Rais, endelea kuchapa kazi. Sisi ambao tunathamini na kuona kila unachokifanya, tutaendelea kuitetea Tanzania yetu, tutaendelea kuitetea serikali yetu, tutaendelea kukutetea Mheshimiwa Rais. Kama wanavyoendelea kukusema, basi na sisi tutakusema kwa mazuri popote tutakapokuwa, na hakuna yoyote atakayefanya chochote. Sisi ndio Watanzania wenyewe na sisi ndio tunaopaswa kuitetea nchi yetu. Mimi wala sihuzuniki eti kuitwa chawa au sijui kitu gani. Kwanza naona fahari kuitetea taifa langu, mimi naona fahari. Nikatetee nini Kenya? Nyie mmeona wenyewe Kenya wanavyofanya. Lile ni taifa kwanza, ukikaa Kenya muda wote unakuwa na mashaka. Ulizeni wanaokwenda huko, muda wote una mashaka, hakuna amani. Lakini leo Tanzania, kaa mahali popote, roho yako inakuwa na amani, labda uwe mhalifu. Ukiwa mhalifu siku zote lazima utakuwa na wasiwasi, lakini kama sio mhalifu, ni mtetezi, umekaa kwa nidhamu, kwa kufuata sheria, maadili, utakuwa na amani muda wote tu, utakuwa na amani muda wote. Ndio maana tunasema ndugu zanguni, viongozi hawa lazima tuwapambanie, lazima tuwape moyo. Hivi nie ni watu, tutakuwa ni watu wa namna gani ambao hatuthamini mchango wa viongozi wetu? Leo vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa sana, kiasi ambacho unaweza ukasema kama wasingekuwepo hii nchi leo tungekuwa tunazungumza nini? Kasema hapa Sheikh Abubakar Kada, matukio yaliyotokea unaweza ukastaajabu. Alikuwa na pesa lakini alikuwa anashindwa kupata chakula. Hey, sasa kama pesa inaweza kula, basi kula pesa zenyewe. Ndugu zangu, ni amani ni kitu muhimu sana. Ni neno mtambuka, lina mambo mengi. Tukiacha hivi vikorokoro vya kwenye, na sasa hivi Bishop hapa amezungumza tabia ya vijana kwenye simu. Mama pia kazungumza, akiamka tu asubuhi watoto wameshaambukizwa yale ambayo tulikuwa tunayazungumza. Sasa wale viongozi wasioitakia mema nchi hii wameshawaambukiza baadhi ya vijana wasioelewa umuhimu wa taifa hili, umuhimu wa amani na utulivu. Kwa hiyo hawa lazima sisi kama viongozi tutoe elimu, tusambaze, kuwaonesha kwamba jamani, kitu mnachokifanya sio kizuri. Unapomchapa mwanao ni kweli umpendi, lakini unamweka katika misingi ya maadili akae sawa. Kwa hiyo hata hao vijana wengine wanaokamatwa wanawekwa ndani ni kukuadabishwa tu kwamba nchi hii na sheria, hiki ulichokifanya. Ndio maana imewekwa sheria ya mitandao, watu wanataka iondoke ili wapate kutukana vizuri, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kwamba anapowekwa ndani sio kwamba anachukiwa, hapendwi. Kwani wangapi wametolewa? Si juzi tu hapa kuna kijana wampigia kelele eh? Alikuwa kijana rafiki yake Roma, Mkatoliki yule anaoishi nje, na alipokelewa kwa sababu yule bwana ni CDM, lakini ameitwa, wameambiwa na jeshi la polisi limetoa taarifa, huu kijana yuko Chang'ombe, mfuatilieni, na amepata dhamana. Kwa hiyo hivi vitu vinafundisha, serikali inatufundisha kwamba, inatukumbusha kwamba nchi ina sheria, tusiende kinyume cha sheria, tuwe watiifu wa sheria, tusiwe wakanyagaji wa sheria, tutapotea, tutakanyagwa. Ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana, namshukuru sana Mwenyekiti Mwaipopo. Kazi hii mimi naomba iendelee. Jopo hili naomba msife moyo. Kwa wale ambao wanakupingeni, msife moyo. Viongozi pambaneni.
Ili tuweze kuliendesha jahazi hili la nchi yetu, la taifa letu vizuri na kwa amani. Vizazi vinavyokuja vije kukuta tunda hili la amani limekaa vizuri kama walivyotuachia wazee wetu wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amani, maisha Mtanzania, maisha Mtanzania. Amani. Nakushukuruni sana, asanteni sana.